Kwenye ile historia ambayo Young Africans wamefanikiwa kuifaulu zaidi mwaka huu ni ile minara ambayo wanafanikiwa kuisimika kwa wapinzani. Ukizungumzia timu kubwa zilizopo Tanzania na zinazounda ligi kuu soka Tanzania bara, sio Simba, sio KMC, sio JKT, wote hawa walishakutana na fedhea ya 5G. Ila Azam tu ndo amenusurika kwenye iko kipigo, ukiachilia mbali Geita Gold pamoja na Mashujaa, au tuzungumzie Kagera Sugar, wao pia walinasuka kwenye mtego huo. Hatujui kesho nini kinachokwenda kujili. Mzee wa Mashuka, dakika 90 kipi kitakwenda kuamuliwa? 11 kwa 11, huku Yusuf Dabo akiwa ni mwenyeji wa mchezo kule Miguel Gamondi, dimba ni Benjamin Mkapa, ambalo mara ya mwisho ameondoka na furaha kubwa zaidi baada ya kumkanda CR Belouizdad bao 4 safi dhidi ya Waarabu. Kesho naitazama vipi game?
Mimi kwangu mimi, yani naitazama kwa macho manne. Macho manne naitazama.
Yaani umevaa miwani kuitazama.
Ya, naweza nikaa nimevaa, naweza nikaa sijavaa miwani lakini nikaa na macho mengine ya ziada. Alafu ni kwamba kitu kimoja, yoyote yule aliye ambaye amepika kwenye kipigo cha goli 5 ni kwamba kipindi cha pili tunamuuliza. Kwa sababu hii ni raundi ya pili. Huyu hapa alipigwa goli 3-2. Sasa tunajiuliza zile goli mbili alikuwa anazipataje? Sasa kesho ndo tunasema sasa kwamba zile goli mbili ulizipataje na kwa nini hukula 5 kama wenzio?
Nenda kumuuliza.
Sijui unanielewa? Tunaenda kumuuliza kesho. Alafu sasa kuna mtu umemtaja hapo Kagera. Kagera anakuja hapa kwa Chamanzi, ambao ni kwamba ile ni Yanga Arena, Yanga Arena.
Hivi mmefanikiwa kufunga 5 ugenini?
5, 5 ugenini hatujafunga. 5 zote zimepigwa hapo Chamanzi.
Ulishajiuliza kwa nini 5 hazija wapi?
5 ugenini tumeshinda.
Nikumbushe.
Tumeshinda. Simba tulimpiga ugenini.
Dimba la Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa yeye alikuwa tumepiga 5.
Yeye ndo alikuwa mwenyeji.
Ndio yeye kwa mwenyewe tukampiga chumbani kwake na mbele ya watoto wake, mbele ya wakwe zake, tukamkandilia hapo.
Ila nje ya mkoa wa Dar es Salaam hamjawahi kuipata hiyo 5G.
Tumeshinda goli 3. Yaani nje ya Dar es Salaam ni goli 3.
Haikufikirishi?
Haiwezi kunifikirisha kwa sababu nini? Kwanza tayari na wingi wa magoli mengi, alafu tena na pointi nyingi sana, ambapo ukiangalia mpaka sasa hivi na pointi 52, ambapo ukiangalia mwingine ndo ana pointi 45, mwingine ana 43 kama sikosei, kama sio 44, Azam ana 44, Simba 45, mimi na 52. Kwa hiyo ina maana ni kwa ni gap kubwa sana ambapo kwa mpaka waje kunifikia tayari mimi nishachukua ubingwa. Yaani nataka safari hii nitangaze ubingwa bado mechi 5.
Ukiwa na mechi 5.
Yaani mechi sasa hivi nikicheza kesho zitakuwa zimebaki mechi 10. Sasa kati ya hizo mechi 10 inabidi nishinde mechi, alafu zikibaki 5 pointi 10, ni pointi 15. Yaani kwamba tayari mimi bingwa.
Ndani yake kuna ule mkimbizano wa kuania kiatu cha mfungaji bora. Stefan Ki Aziz hivi sasa ndiye anayeongoza si tu kwa Young Africans bali kwa wale wote ambao wapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Faisal hamwachi mbali sana, naye anaonyesha juhudi pengine za kupita zile mbio za Stefan Ki Aziz. Mvuto wa mechi ya kesho pengine labda utaongezewa au kuchagizwa na hawa wawili ambao wanakwenda kukutana wakiwa kwenye vikosi tofauti.
Mimi kwangu mimi swala la kiatu mimi namwachia Aziz Ki. Na katika mbio za kiatu watanyang'anyana wenyewe kwa wenyewe. Yaani Yanga, yaani Aziz Ki na Mudathir na Pacome na Max. Yaani wale ndo watakanyang'anyana kiatu, lakini wengine ni mbio tu za kawaida, mbio ni mikaka kama mbio za marathon ambazo kwamba umetoka hapo umeanguka imeishia hapo. Kwa sababu kishaanguka tu tayari kwa sababu Aziz Ki tayari anaongoza, hawezi kukubali tena mtu aje kumpita. Na yule pale alikuwa anaongoza kwa sababu tayari alikuwa na michezo mingi. Tayari kwanza kesho atakuwa na mchezo wa 21, atakuwa amebakiza mechi 9 tu kwenye ligi.
Mashuka, mlicheza tofauti ya kile kikosi ambacho wanayanga wengi wamekizoea. Katikati mabadiliko ya Dickson Job kutoka nyuma kuja kwenye eneo la namba 6 kuifanya kazi muhimu Ya kulainisha mambo. Kwa Azam itakuwa vipi? Ni mwendelezo ule ule wa kuwachanganya Mamelodi au hapa inabidi tu mfungulie fulu mkoko kuzisaka alama tatu
Kwanza timu ya kufungulia mkoko mimi sijaiona. Kwangu mimi binafsi timu ya kufungulia mkoko sijaiona. Kwa sababu gani? Yaani Azam waweze wakanitishia kusema kwamba yani sisi tutapanga kikosi tunachokitaka sisi. Kwanza ningekuwa ni kwa mamlaka ya kwangu au mamlaka ya TFF kwamba inapofika mechi fulani hivi, yani mtu achague wachezaji wa kuwachezesha.
uliopewa?
Mimi na imani kwamba wachezaji wangepumzika afu tukaingia sisi mashabiki. Mimi ningekaa golini.
Mwendo upo? Umejitangulia golini.
Kwa sababu mimi toka nikiwa mdogo mimi ndo ilikuwa kazi yangu.
Goalkeeper.
Golikipa. Toka shule. Mimi nilikuwa mdaga, yani mimi nilikuwa golikipa wa shule.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningekaa golini. Alafu mwalimu Yanga angekaa namba 2, alafu Godi Yanga angekaa namba 3, alafu tungemchukua nani?
Hapo ni Sikeli au Jimmy Kindoki?
Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki angepiga 8.
Yule nani?
Sekeli angepiga namba 5, alafu Frank akapiga namba 4.
Daudi Yanga unamweka wapi?
Daudi Yanga ndo si ndo nakuja huko.
Tuendelee.
Daudi Yanga yule angepiga namba 11. Alafu Fumau akapiga namba 7. Alafu namba 6 Movich angepiga namba 9.
Pale sasa.
Kwa sababu Movich yule pala kigeuka tu ana tayari kitu. Si ana mwili kama Wadube. Movich ana mwili kama Wadube. Alafu namba 6 angepiga Kilimali.
Makame mwenyewe.
Makame mwenyewe. Wakati hapo sasa kocha Alikamwe kama kawaida, alafu yani tuseme kwamba msemaji wa timu mzee wa utopolo. Msemaji wa timu hiyo. Yani angekuwa mzee wa utopolo.
Umetafuta pa kumweka uwanjani umekosa. Sasa umeona huyu kwa kelele zake anafaa usemaji huyu.
Yule pale yani kwa sababu yani tayari wale wangekufungwa hawajaingia uwanjani. Yaani ujue kuna sometime kuna baadhi ya vitu yani wachezaji wakiangalia tu baadhi ya clip za mashabiki tayari washaogopa. Wakiingia uwanjani tayari wanajua tushafungwa tayari. Kwa hiyo maana zile fulani tulimsikia akasema hivyo tayari chuma cha kwanza. Kesho na imani kwamba utakuwa ni mpira wa ushindani ambao kwamba ila tunategemea kwamba kuondoka na pointi 3 na magoli mengi. Ambao ukiangalia kwamba na ninatamani kwamba kwa kesho kama itapendeza, itampendeza Mwenyezi Mungu, ataweka karama yake na mwezi mtukufu huu, Aziz Ki atoke na goli 2, afikishe magoli 14. Afikishe magoli 15. Afikishe magoli 15. Alafu yule mwingine abaki pale pale. Alafu sasa ndo sasa hawa akina Maxi sasa ndo waje wapande. Ndio nishakwambia kwa yani kiatu watanyang'anya na wachezaji wenyewe wa Yanga. Kwa sababu ukiangalia katika ligi hii ya Tanzania, yani ukichukua Yanga ukiiweka hapo ukisema tafuta timu ya kufananisha nayo, utaitafuta tena Yanga yenyewe ndio ifananishe nayo.
Kukosekana kwa Prince Mpumelelo Dube kwenye mechi ya kesho, kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni faida kwenu ninyi wana Yanga.
Kwa sababu yule ukiangalia kile, kwa sababu yule pale wakati Nabi anatua tu Dar es Salaam, Dube ndo alikuwa kwanza kumpiga. Sio, unanielewa? Anatua katika ardhi ya Tanzania. Mechi ya kwanza ilikuwa na Azam. Tunakula chuma moja pale.
Swafi, mnatulia.
Swafi. Tunatoka hapo tunaenda Tanga, tunaenda Kigoma kucheza FA. Simba naba anatupiga kigoli kimoja. Nabi akakaa akafikiria akasema kwamba ina maana hii ndo ligi ya Tanzania. Hii ndo ligi ya Tanzania. Akasema basi subirini. Si ligi imeisha tunaandaa mkakati. Ngoja niandae mkakati. Alafu mtaona. Kwa kutokana na hapo tumecheza mechi ya 49 hatujafungwa mechi hata moja.
Unbeaten.
Unbeaten. Yaani hizo za Tanzania tu, achana na zingine. Yaani hiyo ni ligi ya Tanzania tu 49. Hujaweka FA, hujaweka ngao ya jamii, hujaweka za klabu bingwa za shirikisho. Yaani hizo hujaziweka. Kwa hiyo ukisema uchanganye, yani unaweza ukakuta mechi 70. Yanga hajafungwa. Yaani hizo 49 ni za ligi tu peke yake. Yaani peke yake 49. Msimu umeisha hatujafungwa, ukaja mwingine mpaka ndo akaja akatuharibia EF.
Hivi ukiachilia mbali Yanga ambayo huwa inakupa burudani hususan inapofanikiwa kuondoka na alama tatu, ni kitu gani kingine ambacho wewe huwa kinakupa sana burudani ukiachilia mbali mambo ya soka?
Kwa kweli kwa kipindi hiki yani zaidi ya Yanga hamna kitu kingine. Yani zaidi ya Yanga hamna kitu kingine kinachonipa burudani, kwa sababu mimi nikijiangalia katika maisha yangu sina starehe nyingine yoyote zaidi ya Yanga.
Mzee wa Mashuka, kipi kinakupa stress kati ya mwanamke na Yanga?
Mwanamke. Yanga hainipi stress.
Mwanamke ndo
Mwanamke anakupa stress, ila Yanga hainipi stress.
sababu za wewe kukupa stress.
Ujue sababu za mwanamke kukupa stress ni kutokana na ujue kila binadamu sisi tumeambiwa kwa makosa. Kwa hiyo unaweza ukaamka mtu anajisikii tu. Yaani ukaamka tu unakuta kwamba mtu kanuna tu. Yaani unaamka asubuhi mara yani ndio hicho sasa kero kama hizo hapo. Lakini ukienda kwa Yanga ukipata burudani ukitashanga, yani muda wote Yanga ni burudani tu. Yaani ushindi kwa kwenda mbele, goli 5 kwa kwenda mbele, yani ni burudani na shangwe za mashabiki huko, na ukifika uwanjani unakuta hata kama ulikuwa na stress zote zinaisha. Kwa ndo maana kwamba yani sitaki kusema kwamba mimi nianze huku na huku. Sijapata mtu wa kusema kwamba atakaye kuja kunipa burudani ya kusema kwamba sasa nikitoka na Yanga nikiwa na furaha zangu na huku nyumbani nirudi niwe na furaha.
Kwa hiyo maisha ulioamua unaishi kama semaji lako Ally Kamwe, hamtaki kuoa.
Sio kwamba tutaki kuoa tunataka, ila isipokuwa kwamba wanawake hawa wanaumiza vichwa. Na ndio maana mimi katika maisha mimi nataka shabiki wa Yanga ndo nioe. Nisiwe shabiki.
Unataka uoe.
Awe ni shabiki wa Yanga. Ila lakini ambao kwanza moja awe anaipenda Yanga.
Si wapo wakina Jessica Manji.
Wapo wakina, yule mtani wangu yule. Yule mtani wangu kabisa, yule Mungoni mimi Mfipa.
Okay.
Yule mtani wangu yule pale, yani kwanza yani mimi na yeye hata tukisema tunani haina hata haja ya kwenda wapi. Yani bwana tayari fresh fresh. Kwa utani tulokuwa nao.
Okay.
Kwa sababu sisi tuna utani wa ndani kabisa ule. Ambao hata kama kaolewa mume wake akanikuta naye hawezi kuongea kitu chochote. Hata mahakamani anipeleki.
Sio kwa sasa hivi.
Wewe hata kwa sasa hivi. Hata kwa sasa hivi utani hauingiliwi.
Hapa.
Yaani utani hauingiliwi. Maishani kwa yani siku
Ubebe mke wa mtu umwambie utani?
tulikuwa tunataniana.
Mnataniana nini?
Asa yeye mwenyewe akisema tulikuwa tunataniana utafanyaje? Yeye mwenyewe akakujibu tulikuwa tunataniana utasemaje?
Akikuta kwenye mazingira hatarishi.
Ni kwamba siku yani ndo maana kwamba ndo mambo kama hayo. Kwa hiyo na maana wapo wengi wana Yanga, ila mimi namtafuta mwana Yanga ambao atakuwa anaipenda Yanga, ambao hata kama aende uwanjani lakini awe ni mpenzi wa Yanga.
Hem, zungumza na wananchi, unawaambia nini sasa kuelekea game ya kesho?
Gemu ya kesho wananchi, kwanza tuondoke na kitu kutoka kifua mbele.
Ushindi upo.
Ushindi upo 99% kutoa moja.
Inabaki 98.
99 kutoa, si ili iwe 100.
Okay.
99 ukikutoa moja. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wana Yanga popote pale tulipo tuende tukaujaze ule uwanja, tumuonyeshe Azam. Kwa Azam yes ananunua mashabiki. Sisi mashabiki tunaenda wenyewe, tunaipenda wenyewe. Ye mashabiki wake wa kununuliwa. Kwa sababu sasa hivi nimeona wameanzisha kampeni ya kuwagawia kadi za mashabiki. Kwa hiyo sasa itafikia mahala wataanza kuwekewa hela kwenye akaunti zao. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja, sisi hatujanunuliwa, sisi tunaipenda timu tukiwa bado wadogo. Unajua anayekuja kuipenda timu nyingine akiwa mkubwa, huyo hana mapenzi ya kweli. Huyo ni mnafiki. Ila sisi tunasema kwamba kesho tunaenda kumtandika Azam.
Tushikilie hapo.
Tunaenda kumtandika Azam. Yaani popote pale alipo Azam, akae akijua kesho anakufa mapema kabisa. Na akikaa vibaya, zitamkuta kama zilizomkuta jirani.
Tusubiri tuone dakika 90 ni kipi kinakwenda kuwa.